Ni kwa mara nyingine nimekuja kwako tena nikikuletea habari za injili ya kweli. Tumeangalia katika toleo la kwanza lililopita habari zisemazo injili ni nini. Tukaona ya kwamba katika injili zote zilizohubiriwa na Yohana na Yesu Kristo na mitume zililenga katika mambo makuu matatu, ambayo la kwanza tumesema ni toba, la pili ufalme wa mbinguni, la tatu wakati. Sasa leo tuangalie habari za toba, ufalme wa mbinguni na wakati kwa kina zaidi. Toba. Kwa habari za toba, Yohana anasema tubuni. Kutubu kumekuja kwa sababu ya dhambi kuwepo. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu, ikapata nafasi ya kutawala, na kupitia dhambi hiyo wote walianguka katika adhabu ya mauti, wala hakuna aliyepona wakati ule. Neno hili tuliangalie tena katika waraka kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mwisho wa kunukuu. Basi kama mauti iliwapata wote kwa sababu ya ile dhambi, hakuna awezaye kusema kuwa yeye ni mtakatifu akajiepusha na neno hili la toba. Kwani habari za toba zimeletwa kwa wote ili kila nafsi iepukane na mauti. Mauti hii ni ya kiroho, siyo ya kimwili. Yaani, ikiwa tunasema mauti au kifo cha kimwili ni pale roho ya mwanadamu inapotengana na mwili, basi mauti ya kiroho ni pale roho ya mwanadamu inapotengana na Mungu. Na hivyo ndivyo mauti na hiyo ndio mauti inayozungumziwa kuwa iliwapata wote, kwa kuwa Adamu alipokosea tu alijitenga na Mungu. Ufalme wa mbinguni. Kwa habari za ufalme, Yohana anahubiri akisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili ya kweli ya Kristo inahubiriwa ili kuwarejeza watu katika ufalme wa Mungu, hali tukijua kuwa ufalme tulionao umefitinika na kuchukuliwa mateka na Shetani, yaani ufalme huu tulionao chini ya jua. Wakolosai 1 mstari wa 13 mpaka wa 14 na nukuu: Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mwisho wa kunukuu. Tena tutambue ya kuwa ufalme huu ni wa kuharibika, na watu wanaofuata ufalme huu wa dunia wamekwisha kujipatia ijara ya moto wa jehanamu kama wasipotubu. Kwa hiyo injili ya Yesu ni lazima ihubiriwe ili watu waupokee ufalme udumuo milele, yaani ufalme wa Mungu. Na hapo juu Yohana aanzapo habari za toba asema tubuni, anaonyesha njia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu njia pekee ya kuingia katika ufalme huo ni kutubu dhambi, kwa maana ndipo palipo na msamaha katika kutubu. Vinginevyo njia za mikato mbinguni hakuna. Mtume Paulo anakaza kusema Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Na nukuu, basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa habari za wakati, katika neno hili la wakati tuliangalie pale Yohana asemapo umekaribia. Yohana asema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno hili umekaribia linatumika pia kuweka bayana kweli ya injili katika kuujua wakati. Yaani, neno hili ufalme umekaribia halimpi mtu nafasi ya kungoja au akiba ya kusubiri hapo aisikiapo injili. Kwa maana maandiko yasema Hakuna ajuaye siku wala saa atakayorudi mwana wa Adamu. Kwa hiyo injili ya Yesu ihubiriwapo, yule ahubirie ana wajibu wa kukemea dhambi kwa nguvu za Roho Mtakatifu kiasi cha kuichoma mioyo ya hao waisikilizao injili, hata mtu akachukua uamuzi wa kumfuata Yesu wakati huo huo, pasipo kumpa mtu matumaini ya kusema nitatubu kesho au wakati ujao. Kwa maana nyingine, naweza kusema injili ya kweli inatakiwa kuwa na moto wa kumfanya mtu ashindwe kuvumilia na kumfanya achukue maamuzi au uamuzi wa papo hapo wa kutubu. Lakini mtu awezaye kuhubiri kwa namna hii ni yule tu ambaye hana tamaa na mambo ya dunia, tena anaugua kuona watu wanatenda dhambi. Katika neno hili tujifunze katika Injili ya Yohana namna watu walivyochomwa mioyo na kuchukua uamuzi wa kutubu papo hapo. Mathayo Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7 na nukuu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Hapo tunaona jinsi injili ilivyowachoma mioyo Wayahudi hapo walipoisikia, kwani walipohubiriwa walipokea onyo mioyoni mwao na kuwatahadharisha hukumu itakayokuja, wakachukua uamuzi wa kutubu papo hapo. Tutazame pia Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na nukuu. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naweza kusema sauti ya Injili imejaa hukumu na onyo. Yakikosekana maneno hayo katika Injili, mtu hawezi kuchukua uamuzi wa kutubu kwa wakati. Baada ya kuona hayo, sasa tunaweza kutazama kwa kina katika Biblia ili kuthibitisha Injili ya kweli. Tumeshaona kuwa Yohana siku ile iliyokubaliwa na Mungu ili aihubiri habari njema, alienda nyikani na injili yake ilianza kwa kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Basi wakati wake wa kuhubiri Yohana ulipomalizika, alitiwa gerezani. Yesu Kristo aliposikia habari ya kuwa Yohana ametiwa gerezani, ndipo akaanza kuihubiri Injili. Wakati ule Yesu alipoanza kuhubiri Injili alisema, Mathayo 4 mstari wa 17 na nukuu. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwisho wa kunukuu. Kazi hii ya Injili ilihitajika zaidi, lakini wahubiri walikosekana, kama Yesu asemavyo, shambani mwa Bwana mna kazi nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo ilimlemea sana. Yesu akachagua mitume 12 ambao ndio kielelezo cha habari njema baada ya Yesu kufa. Mathayo Mtakatifu 10 sura ya 5 mstari wa 7. Na nukuu. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwisho wa kunukuu. Na baadaye aliwachagua wengine 70 ili wawe mawakili wa kuhubiri Injili. Luka 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili, pia nitaruka nitasoma wa 8 mpaka wa 9.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na siku ile alipowachagua aliwaambia, hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa waweza kuona kuwa injili aliyoanza kuhubiri Yohana ndiyo hiyo hiyo anaanza kuhubiri Yesu mwenyewe, tena ndiyo hiyo mitume wanaagizwa na Yesu kuwa waihubiri, yaani mambo yale matatu niliyoyachambua yaliyotokana na neno lililohubiriwa na wote lisemalo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mambo hayo: toba, ufalme wa mbinguni na wakati. Mambo mengine ya ziada waliyafanya katika kueneza injili kama kuponya wagonjwa na kuwafungua walio katika vifungo mbalimbali, mambo ambayo hata sasa twaweza kuyafanya katika kueneza injili. Lakini kwanza ni mtu ahubiriwe habari njema, ndipo mengine yafanyike, kwani kinachoweza kumfungua mtu ni lile neno lililohubiriwa. Kuwekewa mikono ni hatua tu ya utimilifu wa lile lililohubiriwa. Injili hii inakuja kwako wewe ambaye bado unaendelea kutenda dhambi ukizania kwamba upo wakati utatubu. Usijue kwamba wakati umekaribia wa Yesu kurudi na wakati wa kutubu ni sasa. Hivyo wewe uliye kahaba, wewe uliye mchawi, wewe uliye mshirikina, wewe uliye mwongo, msengenyaji, mfiraji, mwenye majivuno, mlevi, Yesu anakuita leo ili apate kukubadilisha na kuyabadilisha maisha yako. Kusudi la Yesu ni kwamba uingie katika ufalme wake ambao unadumu milele, nawe utaishi kwa furaha na amani tele, ili usiende jehanamu katika moto wa milele. Hivyo kama umeamini maneno haya ambayo yamekuja kwako leo, kubali kumpokea Kristo. Namba zangu ni 0719 98 30 97, 0719 98 30 97.